Kawa wakati wake wa kuzaa walikuwapo mapacha tumboni mwake.
Ikawa wakati wake wa kuzaa ulipotimia, kukawa kuna mapacha katika tumbo lake.
Ikawa alipokuwa
Ingawa alipokuwa akizaa huyu mama,
mtoto mmoja akatoa mkono,
mtoto mmoja katika kuzaliwa akaonekana mkono ndio umetoka.
mzalisha akautoa uzi mwekundu akafunga mkononi mwake,
Mwenye kuzalisha akachukua uzi mwekundu akafungia ule mkono,
huku akisema,
akaufungia akisema,
huyu ametoka kwanza.
akasema huyu mwenye kutoa mkono na kuwekwa uzi mwekundu katika mkono, akasema huyu ndiye ambaye ametoka wa kwanza.
Ha?
Ikawa
Aliporudisha mkono wake,
aliporudisha mkono wake, yani yule mtoto alitoa mkono akizaliwa na akarudisha.
tazama, tazama, ndugu yake akatoka,
Tazama. Lakini kitu cha ajabu, mwenye kutoa mkono alipourudisha, ndugu yake akatoka.
akasema,
Yule mzalishaji akasema,
mbona umepita kwa nguvu wewe?
akauliza swali, akamuuliza mwenye kutoka akasema, mbona umefanya nini?
Umepita kwa nguvu wewe?
Mbona umepita kwa nguvu wewe?
Mambo ya nguvu ya kuandame.
Mambo ya nguvu ya kuandame.
Na kwa hiyo jina lake likaitwa Peresi.
Na kwa hiyo jina lake ikaitwa Peresi, na Mungu alibariki neno lake.
Amen.
Bwana Yesu apewe sifa. Nafikiri tunaelewa kwamba hii ni mambo inahusu mzee mmoja anaitwa Yuda. Na Yuda alikuwa na vijana wawili, na kama vile ukisoma Bible hapo, ilifika wakati wale vijana wakawa wamekufa kabla hawajazaa mtoto. Bwana Yesu asipewe sifa. Na hivyo yule mzee kwa njia ya udanganyifu wa yule mke wa kijana wakapata mtoto na baba mkwe. Bwana Yesu apewe sifa. Na ilifika mahali wakati wa kujifungua. Bwana Yesu asifiwe. Kukawa kuna kitu ambacho kilifanyika. Haleluya. Ambia mwenzako we are in a race. Mwimbaji akaimba akasema namna gani? I am in the race. Na wengine wa South Africa akasema amfuatiliangi. Kuna mwingine wa South Africa ameimba another very wonderful song about the race. Bwana Yesu apewe sifa. Lakini nataka ujue ya kwamba you are in a race. Na kama hauko katika mashindano na mbio, nataka uanze leo. Bwana Yesu apewe sifa. Jambo moja linalofanya maisha kuwa matamu ni race. Bwana Yesu apewe sifa. Jambo moja usisahau linalosababisha maisha ya kuwa na meaning ni kwa sababu ya race. Ni kwa sababu duniani lazima kuwe kuna mashindano. Mashindano ambao ni mashindano masafi. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hivyo hawa watoto walipokuwa wanazaliwa, nataka uelewe ya kwamba kuzaliwa kama firstborn kuna maana yake kubwa sana. Bwana Yesu apewe sifa. Na kwa hivyo hawa watoto, mmoja anaitwa Zera na mwingine anaitwa Perez. Bwana Yesu asifiwe. Nataka ujue kwamba mambo ya rohoni yanaanzanga kitambo kabla tuyaone. Bwana Yesu asifiwe. Unaweza ona kwamba mbona watoto wadogo wanang'ang'ana kuzaliwa. Haleluya. Na tukiangalia katika maango zake ama babu, kwa babu yake pia hawa watoto ni wa Yakobo, ni wajukuu wa Yakobo. Yakobo pia alikuwa amejaribu kupenya, lakini akakuwa overtaken na Esau, lakini akatoka kama amemshika mkono mguu. Bwana Yesu apewe sifa.
Akamwambia, hata kama unatangulia, lakini sikuachilii, tuko katika mapambano. Bwana Yesu apewe sifa. Inua mkono wako, sema, mwaka hii nitashika mtu mguu aliyenitangulia kwa jina la Yesu. Nitashika askofu mmoja mguu aliyenitangulia, hata mimi nataka kuwa mbele. Bwana Yesu apewe sifa. Najua kama ni kukua mbele kwa kuleta watu wengi katika wokovu, na iwe hivyo. Ikiwa ni kukua mbele kubariki Kenya kama Rose Muhando, na iwe hivyo. Ikiwa ni kuwa mbele uweze kuleta kampuni kama Safaricom, na iwe hivyo. Kama ni kuwa mbele ulete jambo ambalo linaleta healthy competition, na Mungu aibariki hiyo idea kwa jina la Yesu. Hawa watoto kamoja kametoa mkono. Kuna watu ambao wanakuanga hawana bidii. Bwana Yesu asifiwe. Yaani kuna watu careless. Unajua Mungu amekapatia njia kapenye, na kuliko kupenya kametaka title ya kutoa tu mkono na kurudisha, kaende tu katoke polepole kakisema, ninajua vile nilitangulia shule ni kwamba ninajua kwamba nimetangulia kufika. Tukiwa shule kuna watu walianzisha maisha wakiwa na scarlet thread katika mikono yao. Kuna watu walianza masomo tukasema hawa ni madaktari na manasi na maloya, lakini kuna kengine kalikuwa nyuma akakuwa na kitu na matumaini ya kufanyika chochote. Ni kwamba baada ya miaka fulani wakienda katika kampuni, unapata yule mwenye scarlet thread anaajiliwa na mtu alikuwa kule nyuma. Nataka kanisa tuembrace ya kwamba unaweza ukafanya vizuri licha ya kwamba hauko katika advantage. Ni kwamba siku moja itakuwa watu wa kwenu watakutafuta kwa sababu waliona ya kwamba huwezi, lakini watasikia Bwana yuko pamoja na wewe. Perezi akapenya, hakutaka mambo ya title, hakutaka kusikia ya kwamba yeye ndiye wa kwanza, lakini akaweza kupenya kwa sababu alijua, sitaki tu katika mambo ya identity, ninahitaji kukuwa na resource ambazo zitasaidia kizazi. Kama ninaongea na mtu aliye mahali hapa, nimekuja kukuambia habari njema. Ukiwa na Yesu anataka uwe wa kwanza. Ndio maana Bible inasema hautakuwa wa mwisho bali utakuwa wa kwanza. Hautakuwa mkia, utakuwa wa kichwa. Mungu haongelei mambo ya mikia na kule mwisho, anataka tuwe wa kwanza, maana pale juu Bible inasema tumekaa pamoja na Kristo ambaye ndiye mshindi wa washindi wote. Pigia Yesu makofi mazuri, sema amina. Watoto wakazaliwa na kamoja kalivyofungwa uzi mwekundu kakasema that is enough. Ambia mwenzako hiyo uzi nyekundu sio enough. Hiyo uzi, hiyo title wamesema umesucceed. Mwambia mwenzako hiyo sio success. Hiyo tunaanza tu. Mwambie tu mwenzako niko na maono ya mbali sana, niko na mambo makubwa. Nataka ukuwe na dream ya kwenda mbali, nataka ukuwe na maono ya kufanyika kitu cha maana. Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya. Bible iko na watu wengi sana ambao wametajwa walioanza chini lakini wakapenya wakaenda mbele. Kama vile Bwana atakuwa amekuanzilisha chini, ninakwambia ya kwamba kwa jina la Yesu, kuna siku utaenda kule kwenu nyumbani na watasema ya kwamba uko na upako ya Perezi. Watauliza umepenya haraka namna gani? Watauliza ni nini hii upako uko nayo. Perezi inamaanisha breaking forth. Breaking forth. Perezi si kwamba ni jina. Wakati ule watu walikuwa wanapewa majina kulingana na matukio. Huyu mama ameona katoto ka kwanza kamezaliwa, kamewekwa uzi mwekundu, kakaitwa Zera. Zera inamaanisha scarlet thread. Scarlet thread. Zera. Bwana Yesu apewe sifa. Naye kalipokuja namba 2 kakapenya kwa nguvu, kakaitwa Perez. Perez inamaanisha breaking forth, breaking, preaching, Through a wall. Yaani utafuti mlango, unapenya hapa, unatengeneza njia. Yaani kuna watu Mungu anaenda kuachilia upako wa kujitengenezea njia. Bwana Yesu apewe sifa. Inamaanisha preaching through a wall. Ndio hiyo sasa place. Yaani mtu ambaye angojei breakthrough, angojei kukua na Godfather, angojei ango yake ako kwa KDF, anaingia kabiria. Haleluya. Kuna jamaa mmoja anapika mandazi kubwa sana hapa Kabiria, na mandazi yake inakuanga imezungukwa na watu sana asubuhi. Na nilikuwa naambiwa na mtu tu ya kwamba siku hizi ameongeza chapo ya 15 na maharagwe. Na ameajiri, nafikiri Mama Recho anamjua. Sasa hii ameajiri, amefika wafanyikazi kama watatu. Ametoka sijui ni ushago juzi. Unajua kuna mtu anaingia mji anasema ya kwamba sitaki kujua niko na ango, sitaki kujua niko na babu, lakini ninachojua ni kwamba I am going to break through the wall to create my own breakthrough. Sitakuwa na laumu mzazi hakunisomesha, sitakuwa na laumu ndugu zangu walikula vitu zangu. Nitatengeneza njia kwa sababu niko na anointing ya Perez. Can I tell you, you have that anointing. If you have Jesus, you have the anointing of Perez. Why? Why? Because, hear me, ukienda kusoma katika genealogy ya Jesus katika Matthew chapter 1 inasema, inaongea mpaka kwa Perezi. Perezi hakutokezea kwa sababu inafaa watu watokezee. Alitokezea ili awe babu ya Yesu. Bwana Yesu apewe sifa. Yesu hakukuja katika namba 2, aliletwa na namba 1. Bwana Yesu apewe sifa. Suluhu lile litakuja kutoa shida kwenu litatokezea na yule mtu ambaye atatengeneza njia, yule mtu ambaye atasema ya kwamba mimi sitaki kuwa wa mwisho. I want to create a way where there is no way, because there is always going to be a way. If you have Jesus, there is always going to be a way. Jesus is the way. Kwa hivyo nataka kwa jina la Yesu Kristo, inua mikono yako mwambie Bwana Yesu, ninakushukuru kwa sababu kuna njia. Bwana Yesu apewe sifa. Uko na njia ya kazi, uko na njia ya ndoa mzuri, uko na njia ya familia mzuri, uko na njia ya kuinuliwa, uko na njia ya kuwa na jina kubwa, kwa sababu aliye ndani yako is a way maker, is the way himself, Jesus Christ the Son of God. Ninataka upigie Yesu makofi mazuri kwa sababu huwezi ukafungiwa njia kwa jina la Yesu Kristo. Ninaamini ya kwamba kwa sababu Perezi alikuwa ni babu ya Yesu, alikuwa amepepa. Yesu anasema, I am the way, I am the way, I am the truth, the way and the life. Bwana Yesu apewe sifa. Mimi ndiyo njia, uhai na uzima. Kwa hivyo Perezi alipokuwa anapenya, alipenya kwa sababu alibeba Yesu ambaye ndiye njia. Bwana Yesu apewe sifa. Nataka tuamini kanisa, tukiwa na Yesu tuko na breakthrough. Ukiwa na Yesu utafanya biashara itafanikiwa. Inaweza kuwa ya kwanza haikufanikiwa. Nataka nikuhakikishe kwa jina la Yesu, ile ingine utaweka itafanikiwa kwa jina la Yesu. Nilikwambia kwamba kuna Mnigeria alianzisha kampuni inaitwa, ako na kampuni ya soda inaitwa Seven Up, na alipoweka mara ya kwanza ile soda, mara ya pili, mara ya tatu, zote zilikuwa zinaanguka. Mara ya nne ikaanguka. Mara ya tano akalaunch hiyo kampuni ikafeli. Mara ya sita ikafeli. Mara ya saba akalaunch tena na ikapiki, na akasema hii soda nitakuwa naita 7 Up, kumaanisha kuna 7 down but there is a 7 up. Kuna kushindwa mara sita, lakini kuna kuinuka mara ya saba. Nataka tu uendelee kupenya, usikubali kukua discouraged, usikubali kuvunjwa moyo na chochote, maana Perezi hakuweza kukua discouraged kwa kusikia ya kwamba ndugu yake amepewa nafasi ya kwanza. Kuna watu wamepewa nafasi ya kwanza, lakini utawa overtake. Kuna Niseme kuna watu walianzisha kanisa mbele yetu, lakini tutakuja kuwa overtake kwa sababu the anointing to overtake is available for us to use. Bwana Yesu apewe sifa. Ambia mwenzako kuwa na ufunuo. Ukiwa na ufunuo hautaangalia limitation za kwenu. Ukiwa na ufunuo hautaangalia limitation za kwenu. Limitation za kwenu ni kwamba watu hawapenyi. Limitation za kwenu kuna kung'ang'ana. Lakini nashukuru Mungu kwa sababu DNA yako si ya kung'ang'ana. Haleluya. DNA yako si ya kung'ang'ana. Kama unaamini ya kwamba Mungu anainua watu kwa njia ya neema, mpigie makofi. Watu wengi Mungu ameinua si kwa sababu wako na familia mzuri. In fact, watu wale Mungu ameinua wote almost 90% wanaotokanga katika familia zile za chini kabisa. Bwana Yesu apewe sifa. Angalia Daudi. Hakuna mahali Yesu ametajwa isipokuwa wakati Daudi ametokezea. Unajua kuna mahali jina ya baba yako itakuja kuwa famous kwa sababu yako. Bwana Yesu apewe sifa. Sisi tunasikianga Wilberforce Musyoka ama tunasikianga mtu kama mwingine ni nani? William Ruto. William Ruto, Ruto mwenyewe anaitwa Samoei. Ruto ni baba yake. Huyo mzee Ruto hatungemjua kama sio Ruto kuweza kushine. Bwana Yesu apewe sifa. Jina la watu wa kwenu watashine kwa sababu jina lako litakuwa likitajwa na wao kwa jina la Yesu Kristo. Bible inasema nitalikuza jina lako, nitalikuza jina lako. Jina ukuzwa na Mungu, Mungu huinua jina. Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya. Siku moja itakuwa jina ya baba yako inajulikana kila mahali. Kama unasema amini, sema amen. Kwa hivyo kale katoto kakafungiwa na wakasema kamepenya. Bwana Yesu apewe sifa. Kuna watu tayari wamesha kusema ya kwamba we are the leader. Nikawa ninaona kule kwetu, si kwetu, manake tuko Mombasa Road. Nikienda Mombasa Road nilikuwa ninaenda ya kulead the leaders. Hata ukipata wamechukua the titles, wewe tengeneza yako iwapite. Hallelujah. Unajua, ukiangalia titles na zile mambo watu wanaconfess na nguvu sana. Mash leo wako na mpaka transit. Wako na Mash na wako na transit. Na naamini Mash wako mbele ya Coast Bus. Bwana Yesu apewe sifa. Maana Coast Bus alijua ya kwamba we lead, others follow. Na yeye mwingine akasema siwezi kukuwa leader manake hiyo nafasi imepatianwa. Sasa mimi nikuje na title ya kulead the leaders. Bwana Yesu apewe sifa. Nikakutana na mchungaji mmoja akiwa hajaanza. Ni vibaya hiyo, ile kitu alikuwa na maono ni mzuri, lakini alikuwa na title kubwa kama hajaanza. Ni vyema unaanza. Bwana Yesu asifiwe. Akaniambia mimi ni mchungaji wa kutrain wachungaji. Bwana Yesu apewe sifa. Lakini kwanza ni vyema unaanza, alafu unaanza sasa kukua na vision ya kwamba sasa mimi nataka kuwa bishop wa mabishop. Bwana Yesu apewe sifa. Kina Francis, kina Wilberforce hapa, Joshua wakiwa maaskofu na kuwa haki bishop kwa jina la Yesu. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hivyo iweke maono ya kwamba hata kama kuna wale wameshachukua title zote, bado nitapenya na nitawatangulia kwa jina la Yesu Kristo. Bwana Yesu apewe sifa. Unajua kule kwetu kuna kansala, wakati wa kansala jamaa mmoja akakuwa kama Nzera, akaenda katika polling station, alafu akachaguliwa kukuwa kansala wa kule kwetu. Na akasema hiyo usiku kula zilikuwa zinahesabiwa usiku wakati wa Moi. Akatangazwa yeye amepita hapo kwa polling station. Yeye akasema wameshanitangaza kama ndio mimi kansala wa hii ward. So nitafanya nini?
Yeye watu wakienda kushughulika na kusherekea, akalala hapo kwetu Kilome. Akachukua nyumba hapo Kilome akalala. Number 2, kuna title ya kwamba mimi ndio nimefika. Nataka katika mwaka wa 2026 kina Nzera wale wanasema ni sisi tuko kwa biashara, tutokezee na wewe chapa kazi, kuwa na ile msukumo ya kupenda kazi. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu wakati promotion inapeanwa, inapeanangwa kulingana na bidii ya mtu. Haleluya. Perezi yeye alisema wameshampatia namba 1, mimi sina haja na namba 1, wacha karudishe mkono. Puh! Bwana Yesu apewe sifa. Wacha nirudishe mkono. Naye akapenya. Bwana Yesu apewe sifa. Katika kupenya lazima tujue ya kwamba lazima kuwe na Perezi na Mungu. Tumefundishwa asubuhi ya kwamba ilikuwa ni Daudi na Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Ili wakuonee wivu kuna wewe na Mungu. Lakini kanisa hatujaweza kuexhaust neema ya kutembea na Mungu. Bwana Yesu asipewe sifa. Ni vyema sana ujue ya kwamba Mungu, na unisikize vizuri, Mungu ametuumba tukuwe tuna function tukiwa na yeye. Haleluya. Bwana Yesu apewe sifa. Mungu alipoumba malaika aliwapatia nguvu mingi. Kwa hivyo malaika na mapepo wako na capacity ya kufunction independently, wanaonyesha uweza. Bwana Yesu apewe sifa. Lakini Mungu, the moment Mungu ameweka neema juu ya mtu, kuna vitu fulani huwa anamuondolea uwezo wake mwenyewe. Ukisoma katika Genesis chapter 1 kuanzia namba 26 akasema, and God said, let us make man on our own image, in our own likeness. Bwana Yesu apewe sifa. Man akakuwa katika klasi ya juu kabisa ya Mungu. Haleluya. Hakuna malaika ako na likeness na image ya Mungu. Hakuna, no angel ako na image na likeness ya Mungu. It is only man ako na image na likeness of God. Bwana Yesu apewe sifa. Lakini malaika wako chini yetu, lakini wana nguvu. Ndio maana Bible inasema Mungu aliumba sisi tukiwa chini kidogo ya malaika, lakini akatutukuza juu ya malaika. Haleluya. Unajua inamaanisha namna gani? Ya kwamba katika capacity tuko chini ya malaika, lakini katika kibali na status tuko juu ya malaika. Bwana Yesu apewe sifa. Mungu akasema kitu kimoja, ili hiyo capacity tuweze kuiattain, tutakuwa tunafanya kitu kimoja, lazima tutembee unyo kwa unyo, mimi na Mungu, Pastor Kilonzo na Mungu. Bwana Yesu apewe sifa. Nataka nikusomee Judges chapter number 7. Judges chapter number 7. Judges inaitwa nini Kiswahili? Waamuzi 6. Anzia 15. Tuanzie 14, tuanzie 14.
Kitabu ni Waamuzi mlango wake wa 7 mstari wa 14.
Ehe.
Mwenzake akamjibu akasema,
Mwenzake akajibu Gideoni akasema,
habari hii haikosi kuwa upanga wa Gideoni,
habari hii haikosi kuwa ni upanga wa Gideoni
mwana wa Yoashi, mtu wa Israeli,
mwana wa Yoashi, mtu wa Israeli.
Mungu amewaita Wamidiani na majeshi na jeshi lote katika mkono wake.
Mungu amempa Wamidiani na watu wote katika mikononi mwake.
Ikawa aliposikia habari ya ile ndoto ya kufasiriwa kwake, akasujudu, akarudi katika jeshi la Israeli akasema, inukeni, kwa maana Bwana amelitia jeshi la Midiani mikononi mwenu.
Ikawa Yes. Akasujudu, akasema, Verse number 18.
Nasema hivi, nitakapopiga tarubeta, mimi na watu walio pamoja nami, basi ninyi nanyi zipigeni tarubeta pande zote za kambi, mukaseme, kwa Bwana na kwa Gideoni.
Mukaseme kwa Bwana Kwa Bwana na kwa nani?
Na kwa Gideoni.
Kwa hivyo Gideoni na Bwana wanafanya kazi mundu kwa mundu, hapa kwa hapa. Bwana Yesu apewe sifa. Gideoni na Bwana wanafanya kazi pamoja. Bwana Yesu apewe sifa. Na kama Peresi atapita Nzera ni kwa sababu Bwana yuko pamoja na Peresi. Bwana Yesu apewe sifa. Kile kitu kitakupeleka to the next level ni kujua kutembea na Mungu wako, ni kujua kufanya kazi na Mungu wako, ni kujua jinsi Mungu wako anaweza kufanya wewe katika hiyo kazi kidogo. Bwana Yesu apewe sifa. Maana kile kitu ambacho kinaanza na Mungu, ukiwa na Mungu lazima kitaenda mbali. Bwana Yesu apewe sifa. Kama Mungu atakuwa na Mountain of Glory, tutaenda mbali kwa jina la Yesu. Kama Mungu atakuwa na wewe, familia yako inaweza anza kidogo, lakini itakuwa familia kubwa. Yesu akapeana mfano akasema, imani ni kama mbegu ya haradani. Licha ya kwamba ni kabegu kadogo, lakini inapopandwa na kupewa atmosphere mzuri ya kumea, inakuwa mti mkubwa kabisa katika shambani. Ndege wa angani wanakuja wanaweka viota vyao mahali pale. Nataka niseme imani iliyokufikisha hapa, na Bwana azidi kuibariki, hiyo neema izidi kuongezeka kwako. Uwe na ndoa, uwe na familia, siku moja watasema umetupita namna gani. Bwana Yesu apewe sifa. Siku moja ukidedicate nyumba yako, siku moja tukikuja katika ordination yako, siku moja tukikuja katika graduation yako na watoto wako, tutaweza kushuhudia ya kwamba ni Bwana amekuleta mahali hapa. Bwana Yesu apewe sifa. Na ninakuatabiria ya kwamba Bwana akubariki, Bwana akuinue, Bwana hakupatie upako wa kuwapita wale waliotangulia mbele yako. Wale walisema ni sisi, watakupata mbele kwa jina la Yesu. Wakaulizane umepenya namna gani, maana haukukuwa wa kupenya. Nilikuwa naongea last Sunday nikiwa na Pastor Jeffrey Mwanzia, na tukasema hivi, wale watoto kuzaliwa na kasoro, wale watoto kuzaliwa wakiwa na disadvantage. Haleluya. Ukisoma kwa Biblia, Daudi anasema hakuzaliwa katika njia ya ndoa halali. Haleluya. Barack Obama, ukiangalia watu kama wale hawana foundation mzuri ya baba na mama wamezaliwa. Bwana Yesu asifiwe. Mungu ana tabia ya kuinua watu wasio qualify kwa jamii kuinuliwa. Bwana Yesu asifiwe. Kama kwenu waliwahi kuwadharau, wakasema hii familia haiwezi ikatoka chochote, nataka nikutabirie ukiniona ya kwamba God is about to do something great in your life. Jana nilikuwa ninasoma, kuna mtu alipost kwa kule kwetu, sio ama ni wapi, akauliza wale wa kusoma, number 1 hakuenda secondary, number 2 ndiye alienda secondary, number 3 hakuenda secondary, number 4 hakuenda secondary, number 5 hakuenda secondary. Kwanza number 5 akakuwa ni kama ni mlemavu. Alikuwa anakuja akiwa amefungiwa mairizi, alipatana na uchawi akiwa mtoto mdogo, yani mpaka wachawi wakamjaribu kumlemaza, lakini akakuwa akiwa msichana abnormal. Haleluya. Akasukuma tu masomo akafika class 8. Sasa number 6 akapenya akaenda secondary. Ikatokezea hii shule ya Bulbul ikachukua wale wengine wa hapo nyuma, ikawapeleka wao wakapata degree. Na kuambia msichana wa kwanza wako na gari, number 2 ako na gari, au wa class 8. Ukikuja namba kama 3 ako na pikipiki.
Haleluya. Number 4, number 5, huyo msichana alikuwa kama kiwete, alianzisha kushona. Nasikia hata yeye akone kama ako na gari. Sasa wale wengine sasa ndio wasomi, kuanzia pale ni wasomi, watu wamenunua kwao, wamejenga, wako mainjinia, mwingine sasa ako China. Wacha nikwambie, hiyo ndio familia walisema haiwezi katoka kitu kizuri. Bwana Yesu apewe sifa. Kina Jeptha walisema hawawezi wakakuwa watu wa maana. Ambia tu mwenzako usinipatie tu time, kwa sababu ninaenda mbali. Hata mimi ninaamini kuna wale walinidharau wakasema siwezi, lakini siwezi kukubali kufuatilia maneno yao. Mimi ninajua siku moja I am going to be a leader among the leaders. Bwana Yesu apewe sifa. Na nitakuwa ni, ikiwa your pastor atakuwa a leader leading leaders, you will also be a leading leader. Sema amina. Kwa sababu hii upako ya Perez ikiwa juu yako, utatengeneza njia pasipo na njia.